Duniani kuna watu wabaya. Kuna maadui hawa duniani. Binadamu una maadui hawa watatu. Huyu mmoja namtoa maana ni wewe. Wanaobaki hao hawa shetani na mtu binadamu. Kama kuna kitu ambacho ndio ukikwepe chini ya jua, uishi nacho kwa machale, kwa kila kitu, ni binadamu. Narudia. Mtu asikwambie una maadui hawa, ukitoa wewe, wewe ndio wa kwanza. Wewe kivipi mitazamo yako ulionayo kuhusu maisha, kuhusu Mungu na kadhalika, ni adui mkubwa wa wewe. Ukitoa wewe, wanaobaki tena shetani ni wa pili, wa kwanza binadamu. Nimefanya utafiti wa kutosha kibibilia na nimekaa nchi za wachawi, mapepo na mashetani na ibilisi. Adui wa kwanza wa mtu ukitoa wewe, wanaofuata ni mtu, sio shetani. Shetani ni wa pili. Ha, kuliko ni watu wabaya. Watu wabaya. Unajua watu ni wanyama, si unajua? Wakati fungu la wanyama, watu wabaya. Ni Mungu ndio amejenga mifumo ya sheria na utaratibu inawazuia wasikuzuru kiwango hicho. Ameweka polisi, ameweka polisi, ameweka mahakama, ameweka kila kitu kulinda. Wewe fikiria tu leo Dar es Salaam tu hakuna polisi leo, polisi wajiuzuru. Usiende mbali. Leo tu useme kuanzia leo jeshi la polisi limejiuzuru, hakuna jeshi. Patakalika hapa. Sio watakuja simba toka polini. Sisi wenyewe hapa hapa kufika saa 2 usiku maiti kibao, nyumba zimevunjwa, magari yamebomolewa, watu simu zimeporwa, watu wameuawa. Unajiona uko salama, mifumo Mungu ameiweka, polisi, mahakama, malaika, mahubiri, Biblia, ndio anakukinga na hii mijamaa. Hii mijamaa ni mibaya, binti yangu. Watu ni wabaya. Kuna mila zinawakandamiza kwa kutendea wanaokutendea mila. Desturi zinafanya kwa kutendea unaoona mema. Ukiondoa mila, desturi, malaika, polisi na kadhalika, mijitu mibaya hii. Hello. Samza wako hata mimi. Sasa ndio maana unapata hoja ya mjane wa Sarepta. Miongoni mwa maombi yako inabidi uombe. Na hii nakwambia ukweli. Biblia hii inamtaja shetani mara chache kama adui wa mtu kuliko binadamu. Biblia shetani anatajwa mara chache kama adui wa mtu kuliko binadamu. Tena Mungu amesummarize, amesema kaa na mimi, afu chukua jina langu, shetani kamshughulikie. Lakini binadamu unaambiwa uwe mpole ili kuishi naye. Unaambiwa si uwe hivi. Yaani mpaka binadamu hivi unaelewa vizuri my friend. Shetani simple like this. Muamini Yesu, tii Biblia, yuko chini ya miguu yako, kemea jina. Lakini binadamu unaambiwa wewe unabadilika badilika. Akija mfupi inabidi uwe mfupi ili uishi naye. Akija mrefu uwe mrefu. Akija mpare uwe nawe mpare. Akija mzungu nawe mzungu. Yaani kazi kuishi na watu. Ukifika kidogo amekwazika, kidogo hajakuelewa, kidogo anataka kuibie, kidogo anataka kutapeli, kidogo yani kazi. Kazi kweli kweli. Kidogo tu amekasirika, amekununia, kidogo anakusengenya, kidogo yani kazi. Anakusengenya hata gauni aliyovaa ulimpa wewe, bado anakusengenya tu. Kazi. Yaani gauni uliyompa kavaa ulimpa wewe, bado anakusengenya. Kuna mwaka ulipa ada za watoto shule. Haliziki, ile zamani siku hizi Anasahau kuna mwaka alifukuzwa shule huyu, ada ulipa wewe. Kazi kuishi na hao jamaa. Uongo uongo. Uongo uongo. Hata akiwa mme wako na jina umebadilisha, unaitwa Ulikuwa unaitwa sijui nani, sijui nani nani, sijui jina la kwenu. Unaitwa jina la mume wako. Bado anakuona wewe ni mburukenge tu. Na jina la kwake umeacha na kwenu umehama. Kuishi na jamaa kazi hawa binadamu. Nakwambia kweli, fanya Biblia hii haizungumzii kudili na shetani asilimia kubwa. 90% tunafundishwa namna ya kuishi na watu. Tatu tukipewa tahadhari na Yesu, mjihadhari na wanadamu, Yesu anasema. Sio na shetani, sio na wanyama, na binadamu. Shetani simple like this kumaliza. Una jina la Yesu, una imani, una maombi, toka ibilisi, huyu anakimbia zake. Lakini binadamu unaye hapo hapo. Ni mtihani wako umepewa. Hana shukrani, hana asante, ana wivu, ana fitina, anasahau mema, ana chuki, ana hasira, ana hisia zake. Halo, ndio maana shetani huwa hajagi na tabia zake, anabusa matabia mabaya ya binadamu, anabusu. Hapana tabia ndani ya watu, anabusu ule uasi ndani ya mtu. Jitu lilikuwa lichoyo analibusu, lilikuwa liongo analibusu, analivuvia, analipa upako zaidi. Halo, ndio maana namsihi Mungu wa mbinguni, katika njia yako hii unayoiendea, Mungu akuinulie watu kama Jani wa Siapta.